Utopolo, mambo vipi ndugu?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu. Hanikiza hanikiza kama unavyotuona tumeshaanza tena. Tumeanza kwa kasi ya kimbunga, kwa kasi ya ajabu. Na kasi mpaka kubeba ndoo. Tulianza na harakati za kumtafuta tafuta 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 zile nini zinaitwa tafuta tafuta pointi. Tuka mwenye pointi nyingi ndio anaingia robo finali. Ndio mwenye robo finali alofuza anaingia nusu finali. Alotoka finali anaingia finali ujue. Kwa hiyo sasa tunaona mpaka finali. Watu wanasema hayawi hayawi, mwisho siku yamekuwa. Watu walisema Yanga itafika finali, sasa imeshafika sasa. Sasa tumewafunga vile mimi, tunawafunga magoli, tunawafunga na mdomo vile vile. Sasa unapoona kama unatuona sasa tumetoka kwenye kuanikiza anikiza wako ndani. Sasa hivi ni tumeacha kwanza viongozi. Tuliwacha viongozi kwa sasa ni zamu ya mashabiki. Mashabiki kama sisi kama utaona tunaendelea bang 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 bang. Yani leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumapili sasa. Alala, mtoto atumwe dukani. Ni mtoto atumwe dukani ni kwa nini? Lazima tukamdufue Mwarabu. Unajua Mwarabu si unajua tabia zake. Akiwa nyumbani kwake kule fitina kama zote. Sasa huyu inatakiwa tumalizane hapa hapa nyumbani. Wanasema kwamba kunguni msumbufu usisubirie mpaka uanze kubidua kitanda. Sijui huyu inatakiwa uchome mpaka anachaga mpaka na godoro. Sasa siku ya Jumapili Mwarabu huyu nitakuwa tumchome mpaka na godoro mpaka anachaga kabisa, ili tunapokwenda nyumbani kwake, yani anakumbuka amekula hamsa yani tano, yani mpaka katufunge chuma sita bila kule nyumbani kwake. Na maana sisi tumesimama tu. Moja kati ya timu ambazo zilikuwa ngumu ambazo mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi zilikuwa tatu, na kama sio tatu mbili. Moja alikuwa Monastiri. Monastiri tunakwenda kwenda nyumbani kwake kukipiga pale nyumbani kwake. Kwenye kundi mimi nilikuwa nafasi ya pili, alikuwa nafasi ya kwanza, na maana yeye alikuwa anaongoza kundi. Watu wakasema kwa Mwarabu huyu mechi zote hakuna aloweza kumpiga, mechi zote yani pointi zote kaomola, sijui kama Yanga atatoka. Na kweli tulipofika nyumbani kwake pale akatufunga goli mbili. Sasa tukarudi nyumbani tukaja na slogan kwamba sisi ni askari tulopigwa risasi, sasa tumewaishwa hospitalini, sasa risasi imetolewa, tunarudi tena msituni. Kabak Mwarabu huyu hapa baba, kilichomkuta hapa ni kujidufulia tu, tukamlamba mbili pale. Mwarabu huyo kalala hebu tukamgudulia mbali, unaona bana. Kwa tunakwenda kukutana siku ile ni mtu aliyokuwa makini. Ni kwa nini alikuwa makini? Alikuwa anaongoza kundi, alikuwa hajafungwa. Mimi ndo nilikuwa timu ya kwanza kumdufua Mwarabu. Mwisho wa siku tukamdufua pale, tukamshuta pale juu, nikawa naongoza mimi kundi. Tukatoka huko tukaja kuingia kwenye robo final katika yale makundi sasa, tukajikuta tunadondoka kwa Rivers, tukasema coming. Huyu Rivers huyu alitufunga mwaka jana. Mechi ya kwanza tufunga moja, mechi ya pili katufunga moja kule nyumbani kwake, tukatolewa klabu bingwa. Sasa tukasema, tukaja na slogan kama wananifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nikasema unapomkaba muuza visu, angalia muuza visu ulomkaba, angalia katika pita pita zako, usije ukaja kutokea mlangoni kwa muuza visu. Mwisho siku sasa yule Rivers akaja kutokea mlangoni kwa muuza visu, tukampiga chuma mbili, yani sasa tupiga moja hapo moja kule, sisi tukampiga mbili kule kule nyumbani kwake. Tulipokuja hapa tukawa tunamzulula sasa, tunamuonyesha makaburi ya TP Mazembe, sijui ya Monastiri, tukamwambia sasa sema wewe mwenyewe makaburi ya wenzio hayo hapo yapo ya futi 3, ya futi 4, ya futi 5 mpaka la Simbilisi lipo pale, unaona bana. Alipoangalia akamwambia bwana, bora tutalitali juu juu msinifukie huku. Basi tukatoka pale tukabaki kumtalitalia, karudi nyumbani kwake. Tukaja kwa Marumo Gallants. Marumo wakati naingia watu wakaanza kutubeza tena. Wakaenda kwenye historia. Watu wanaishi kwenye historia kama Yanga tunavyoishi kwenye historia kwamba mabingwa ya historia. Wakasema Marumo kwenye mechi zake nyumbani kwake hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Sasa unakwenda Yanga nyumbani kwako, labda utamfunga nyumbani kwako, ila nyumbani kwake kule huwezi kutoka. Tukampiga pale, unaona, tukawa tunamuonyesha makaburi. Chagua wewe mwenyewe. Mara ya mwisho kumgonga ilikuwa ni TP Mazembe pale, unaona bana. Tukamwambia TP Mazembe tumemfukia na kaburi la futi 3. Sasa na wewe unakaa hapa hapa. Tukampiga na kitu cha futi 2 pale. Unaona bana. Tukamweka pale katulia pale, wakasema anaenda kuchomoa nyumba, sio anaenda kugudua meza, tukamwambia labda iwe meza makuti hiyo. Tukaenda nyumbani kwake kule, wakasema leo Yanga huko atoki. Tena mpaka kuna mchungaji mmoja akatabiri na uchungaji wake akasema Yanga anaenda kufatano kule. Baba chuma cha unaona bana. Hajakaa sawa kingine mbili ndo anakuja kupata kile kigoli cha futa machozi. Tukasema kama wewe ni mbishi unapochokoza nyuki, je, una mbio? Unaambia akajikuta na anatapatapa yuko pale pale. Yuko pale pale. Mpaka mwisho picha lile na kwezi lile na kwisha lile na kinapulizwa kile kipenga pi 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 pi, Marumo kudulia mbali kule. Yanga kaingia finali. Sasa washabadilika tena. Yaani watu wanabadilika kama bunduki. Tunajua bunduki haieleweki. Mbele chuma, nyuma mbao. Sasa washabadilika, anasema oh, Mwarabu huyu lazima abebe kombe. Sasa tunakwenda kukutana, mimi nikiwa nalihitaji hili kombe. Unajua Yanga, tuseme Tanzania kiujumla, kuingia fainali ya michuano ya CAF.
Ilikuwa mwaka 1922 huko. Sasa ukitaka sasa umtabiria alicheza na nani mwaka 1972? Labda umtafute hayati Bikidude ndo anaweza kukusimulia. Lakini kwa vijana wa sasa hivi miaka hiyo, miaka 1922 hakuna. Unaona bana. Sasa tunakuja hii miaka karibuni, Yanga nalihitaji kombe hili kwa udi na uvumba na mali. Harakati zilianza, tulikuwa wengi wengi, sasa hivi wamebaki wanachechemea, washaguduliwa, sasa hivi wapo wapo wanazunguka tu na bukta tu ndani, wamebaki wazururaji. Kwa hiyo mimi mpeperusha bendera ya nchi, acha niendelee kuipeperusha bendera ya nchi, na ndio maana ukimwangalia Yanga yoyote sasa hivi, hata kama alikuwa na kitambi, sasa hivi ana kitambi. Ukimuona shabiki hana kitambi, huyo shabiki watoto wa Mudi, maana wamebaki na mawazo kama paka mwenye mawazo. Sasa tunakwenda siku ya Jumapili, yule Mwarabu alitaka kombe, ila mimi nalitaka zaidi. Sasa Mwarabu namguduaje mimi? Ndio maana nimekwambia siku ya Jumapili, yani nimemkosa kosa, yani kitu cha 5 yani. Yani hata mtu anaposalimiana namwambia mambo vipi, yani tano yani. Kwa kombe hili kama tunakwenda na ile kauli ya Engineer Hersi aliyosema kwamba nataka niitoe Yanga hapa ilipo kwenda mbali. Sasa kwenda mbali sio kwenye ligi kuu baba wewe, ligi kuu ukiingia mlangoni hapo, hilo kabati hilo makombe yalokuwepo humo ndani, mpaka kabati limeenda upande hivi kwamba makombe yako mengi humo ya ligi kuu pamoja na FA Azam Federation. Kwa sasa tunataka tuanze na kombe jipya la Golden Nef la CAF, unaona. Sasa tunachukuaje? Subiri Jumapili uone ninapomdufua Mwarabu. Sio manda Mwarabu. Siku ya Jumapili namwambia mashabiki wote pande zote za nchi. Yaani wote tunasema kwamba na sasa hivi nasikia kwa Mama Samia bendera ya nchi ishaanza kupeperuka. Pale airport bendera ishaanza kupeperuka, pale Benjamin Mkapa bendera ishaanza kupeperuka, kwamba siku ya Jumapili ni ya kitaifa zaidi. Kwa hiyo hata wale watoto wa Mudi wasione haya, waje waishangilie Yanga, ila nawapa masharti na vigezo kuzingatiwa. Ukimshangilia Mwarabu, tumemsikia mama akasema kule, anasema kama mimi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naishangilia Yanga, wewe Simbilisi mshangilie Mwarabu. Mama Samia anasema maafisa wote watakao kuwepo pale Benjamin Mkapa, Simbilisi akimshangilia Mwarabu anapewa kesi ya uhujumu uchumi, kamata weka Ukonga. Hey, lazima wekwe Ukonga. Hey.
Anashabikia Mwarabu?
Nasema unajua siku zote tunasema kwamba ukiona kwa jirani kuna pilau, basi haina budi na wewe kwenda kunawa mikono ule. Sasa sio tena unakwenda kwenye pilau unachukua mchanga unaweka baba ndani ujue. Hey, kama nilivyoagiza, wanaonifuatiliaga mimi nilitoa agizo na hisi agizo lile unahisi mameneja wa viwanja washalizingatia. Nilitoa agizo. Walisema wakati ligi inaendelea nilikuwa nahitaji pointi 2. Wale Simbilisi tukamwambia mmekubali Yanga bingwa sio bingwa? Wakasema wewe sio bingwa. Wakasema iishi mpaka iishe. Tulipokwenda Chamazi baada ya kutangaza ubingwa pale, tukasema haya mmekubali hapo vipi Yanga bingwa? Wakasema hapo sawa Yanga bingwa. Sasa Simbilisi wameshaufyata. Sasa hivi sasa niliwaagiza mamene baada ya kutangaza ubingwa, tukasema ligi imeisha. Sasa hivi mzururaji yoyote ndani ya nchi akamatwa awekwe ndani. Nikamwagiza meneja wa uwanja wa ndege pale, nikamwambia ukimwona Simbilisi anakuja uwanja wa ndege kamata weka Ukonga. Ukimwona Simbilisi anakuja pale Magufuli bus terminal, askari wako eneo lile, kamata weka ndani. Wakaniuliza kwa vigezo vipi? Nikamwambia twende kwenye sheria. Tukaenda kwenye sheria. Nikasema sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema mzururaji ndani ya nchi ambaye hana kazi kamata weka ndani. Simbilisi wanagombea nini? Kamata weka ndani, hawana kazi hawa. Na kweli vigezo vile wamezingatiwa. Ukianza mimi juzi juzi nimeenda kule kwa Marumo South Africa, nilivyokwenda pale uwanja ndege hakuna aloniuliza kwamba huyu bwana anamfuata Marumo, unaona bana. Nikarudi nikapanda ndege nyingine nikaenda Singida, hakuna aloniuliza kwamba huyu bwana anakwenda kufuata kombe lake, unaona bana. Sasa tunaanza kwa Simbilisi. Simbilisi ameacha mechi ya kwanza amecheza na Ruvu Shooting. Eh bana, amecheza hapa. Hicho ni nini? Tunakifananisha na kibatari. Sasa kibatari kile tunaona kinawakia ndani. Kwa hiyo kimewaka kibatari kwenye mechi ya Ruvu Shooting, kipo hapa hapa ndani, wanaogopa kwenda uwanja wa ndege. Tunakwenda kwenye mechi ya Polisi, nao watachezea hapa hapa, kibatari hicho kinawakia ndani. Mechi ya mwisho ya Coast, kibatari hicho kinawakia ndani. Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa Kisimbilisi tunafananisha na kibatari kinawakia ndani. Kwa hiyo sasa na wao ili waonekane ni watu kwenye watu, ingawa wanajiita wanyama, lakini tunawaweka kwenye kundi la watu. Waje siku ya Jumapili tukisema Yanga mbele, na wao waitikie Yanga mbele, daima mbele, nyuma mwiko, waseme okay sawa. Ila wakisema no, maafande wanakamata wanamweka pale Ukonga. Na wanikamatie wala waniwekee Ukonga, alafu nipigie simu mimi rais wa wote Tanzania kwamba Simbilisi wamemkamata wamemweka ndani. Sasa mimi nitakwenda kumtolea dhamana, lakini sasa ninapokwenda kumtolea dhamana nitakwenda kwenye sheria, nitakwenda nikikuta kile kipengele kinachosema mzururaji yoyote ambaye hana kazi mjini akamatwa weke ndani, simtolee dhamana, ataozea jela. Kwa Simbilisi Nitawafuta mimi jasho, maana mpaka sasa hivi wanabaki anazulula tu na bukta, hawana chochote wanachokigombea ndani ya nchi na ligi imeshaisha. Kwa hiyo kifuta changu jasho mimi, waje achukue kombe lao hili hapa.
UTOPOLO, rais katoa ndege bwana kuwapeleka Algeria.
Ewa, sio rahisi. Unajua hata rais naye ana maono na mama mwenyewe anapenda vitu vizuri, na ndio maana hata